Natumaini utakuwa umepata taarifa kuhusiana na kifo cha mchekeshaji na muigizaji kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Ibu, lakini jina lake kamili ama halisi anaitwa John Okafor. Mr. Ibu alizaliwa tarehe 17 mwaka 1961 na umauti wake umempata March 2 siku ya Jumamosi mwaka 2024. Mr. Ibu amepoteza maisha akiwa na miaka 62 na hii ndiyo sababu ama chanzo kilichopelekea umauti wake. Tatizo lilianzia mwaka 2019 ambapo Mr. Ibu alikuwa na mafanikio makubwa sana baada ya kucheza movie nyingi ambazo pia zilimpa mafanikio. Ndugu zake walionekana kutokuwa na furaha ama kutamani zile mali ambazo alikuwa akimiliki Mr. Ibu. Kwa maelezo yake Mr. Ibu kwenye moja kati ya interviews alisema kwamba ndugu zake waliweza kuwalipa wafanyakazi ili kumwekea sumu Mr. Ibu katika chakula. Hii ilikuwa ni mwaka 2019. Hii ni story ambayo alieleza Mr. Ibu. Lakini pia ilipofika mwaka 2022 alipewa sumu tena na inasadikika kwamba ni wale wale ndugu zake ambao walijaribu kufanya hicho kitu mwanzo lakini hawakuweza kufanikiwa. Katika maelezo ya Mr. Ibu kwenye interview hiyo alieleza kwamba mpaka kufikia hapo aligundua anaishi na watu wa aina gani, kwa sababu kama ni ndugu zake wanamfanyia hivi, ina maana walikuwa wanahitaji kuondoa maisha yake ili waweze kutumia zile mali alizozitengeneza kwa uhuru zaidi. Matatizo ya kiafya yalianza kumzonga Mr. Ibu kupitia kipindi hicho kwa sababu ya sumu ambayo alipewa iliyoanza kutafuna afya yake na kuibua magonjwa mengi ambayo yalifanya Mr. Ibu ateteleke kiafya. Katika kipindi hiki Mr. Ibu alikaa kimya kidogo kwenye upande wa sanaa na wengi walihisi labda Mr. Ibu amefariki kwa sababu taarifa za ugonjwa wake ama kupewa sumu ulienea sana Nigeria. Mwaka 2023 Mr. Ibu alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kupitia familia yake ambayo ilieleza afya ya Mr. Ibu kuwa ni mbaya sana, na kuna video ilitengenezwa ikimuonyesha mtoto wake pamoja na mkewe wakiomba msaada ama kueleza kitu ambacho Mr. Ibu anapitia kwa wakati huo, na walisema kwamba anahitajika kuweza kufanyiwa upasuaji wa mguu ambao ulikuwa unasababisha ugonjwa mkubwa kwenye mwili wake, yaani pressure kupanda, lakini pia mfumo wake wa damu ulikuwa haufanyi kazi vizuri kama ulivyokuwa ukifanya kazi mwanzo. Hii ni kutokana na sukari ambayo pia alikuwa nayo Mr. Ibu. Wapenzi na mashabiki wa Mr. Ibu walijitokeza na kumchangia Mr. Ibu kidogo alichobarikiwa kwa ajili ya kukamilisha kitu ambacho Mr. Ibu alitakiwa aweze kupatiwa, yaani upasuaji wa mguu wake. Lakini kwa bahati mbaya Disemba 23 alijitokeza mwanafamilia mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Valentine Okafor. Yeye alieleza kwamba mguu wa Mr. Ibu uliweza kukatwa, na hii ilikuwa ni kupitia ukurasa wa Instagram, na hii yote ni kutokana na kufeli kuweza kupata pesa ambazo zingekidhi Mr. Ibu kuweza kupelekwa katika nchi ambayo alitakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji huo. Madaktari waliamua kushauri kwamba ni bora mguu ukatwe kwa sababu utaendelea kutengeneza madhara makubwa kwenye mwili wake. Mapema Novemba, familia pia iliweza kuweka wazi kuhusiana na afya ya Mr. Ibu, na walieleza kwamba at least anaendelea vizuri baada ya kukatwa mguu wake. Vyanzo vya habari na watu wa karibu wa Mr. Ibu ambao walikuwa wakifanya naye kazi ya sanaa, waliobahatika kuweza kumtembelea, walikuwa wakiongea maneno mengi ambayo yalikuwa hayapendezi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hali ambayo walikuwa wakimkuta nayo Mr. Ibu na familia jinsi ilivyokuwa ikikaa naye kipindi ambapo anahitaji msaada wa karibu zaidi. Nitakusomea baadaye kitu gani ambacho kiliendelea, lakini hali ya Mr. Ibu ilikuwa ni mbaya zaidi, ilikuja kubadilika ghafla na baadaye kaja kutangazwa kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji wa pili ili kuangalia kama wanaweza wakarejesha afya ya Mr. Ibu. Lakini hapo katikati kukawa na ukimya kidogo na kuna baadhi ya wasanii ambao walijitokeza kuweza kumchangia Mr. Ibu na kuwa naye karibu zaidi, ikiwemo Paul Okoye ambaye ni moja kati ya members wa group la P Square. Na huyu ni mtu ambaye Mr. Ibu ameweza kumshukuru sana dakika chache kabla ya kufariki dunia. Nitakwambia pia ni kitu gani ambacho aliambiwa, lakini huyu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wapo bega kwa bega na Mr. Ibu katika raundi hii ya pili. Lakini bahati mbaya siku ya Jumamosi March 2 mwaka 2024 Mr. Ibu alitangazwa kufariki dunia akiwa na miaka 62 na alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya huko Lagos nchini Nigeria ambayo inafahamika kwa jina la Evercare Hospital alipokuwa akipatiwa matibabu, na hali yake ilikuwa ni mtu ambaye anasaidiwa na mashine ili kuweza kuishi, lakini Bahati mbaya ama nzuri kwa mapenzi ya Mungu, Mr. Ibu ameweza kupumzika salama. So mwanzo nilikueleza kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanadai kwamba walishuhudia the way Mr. Ibu anatritiwa vibaya na familia yake. Mmoja kati ya waigizaji hao ni huyu Doris ambaye yeye alieleza kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter, akaeleza haya hapa, akasema, "These people played with Mr. Ibu's life. They were after money and did not care for him. You people never showed him real love. Mad people around him. The only person that showed Mr. Ibu's true love was Jasmine. I don't care what anyone says about her. So through all of them, mad people." Akaendelea kwa kuandika kitu chingine akasema kwamba, "Honestly, I am broken. If Jasmine was still there, Ibu would not die. I can tell you this for free." Sasa kwa ambao hawamfahamu Jasmine ni nani, Jasmine ni binti wa Mr. Ibu ambaye yeye pia watu wamemzonga sana kwa kusema ni mtu ambaye alikuwa anahitaji baba yake aweze kufariki, kwa sababu inasadikika kwamba yeye alikula zile pesa ambazo watu walichangia kwa ajili ya matibabu ya Mr. Ibu. Kwa kipande hiki cha kwanza ndaishia hapa, lakini usisahau kuingia kwenye akaunti yangu na kuangalia part 2 ya mwendelezo wa story hii ya kifo cha Mr. Ibu. Mimi naitwa Lil CK, Papi moto kabisa. Usisahau kufollow, kulike, kucomment, lakini pia kushare video hii.